Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu ni Servant of God Robby John, mkurugenzi wa RJTV. Ninawakaribisha katika kipindi hiki kizuri cha ushuhuda. Tunamshuhudia Mungu. Maandiko yanatufundisha namna ya kushuhudia. Ushuhuda ni msingi wa kweli katika ibada halisi. Ushuhuda ni ibada. Ninakukaribisha umshuhudie Mungu, ueleze matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea kwenye maisha yako, ili Mungu aendelee kuwa mwaminifu na kukutendea mara kwa mara, kwa sababu anajua unasimama na kumshuhudia. Kushuhudia maana yake weza kusema yale matendo makubwa ambayo Mungu anakutendea na kuelewa na kutambua uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Ukilijua hilo, Mungu ataendelea kutenda mambo makubwa kwa sababu anajua mtoto wangu ameijua kweli. Mungu akubariki sana. Njoo tumshuhudie Yesu Kristo. Amen.
Haleluya, watumishi wa Bwana, niko hapa mbele zenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuwapa ushuhuda mfupi ambao Mungu ameweza kunitendea katika maisha yangu. Mwanadamu, ninapokuambia habari ya ushuhuda huu, maana yake ni kwamba usikate tamaa hata kwa wakati ulio nao, hata kwa changamoto yoyote unayoipitia. Mungu yupo, yupo pamoja na wewe. Anakuona kila unachokipitia, Mungu yupo pamoja na wewe. Mungu amenitoa kwenye sehemu mbalimbali. Tazama, nilipitia maisha magumu, nilipitia magonjwa, niliumwa sana, sikujua kama leo nitakuwa hapa. Nakumbuka familia yangu ilinikatia tamaa. Niliumwa magonjwa makubwa, uti wa mgongo unaosikia, lakini nao nilishawahi kuumwa. Niliumwa, sikujua kama nitakuwa mzima mpaka leo, ila ni kwa neema ya Mungu. Kumbe Mungu akiwa na kusudi na wewe, hata ungepitia jambo gani, lazima ulifikie kusudi alilolitegemea Mungu kwako. Kwa hiyo usikate tamaa ndugu yangu. Njoo kwa Yesu, kuna amani hata kama huna chochote. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anaachilia amani ndani ya moyo wako. Utapita kila changamoto kwa neema tu. Si kwamba wote wanaovuka walimpa Mungu chochote, ila ni kwa neema tu ya Mungu. Ndiyo maana hapo walipo ni kwa utukufu wa Mungu. Njoo kwa Yesu, usikate tamaa. Usikate tamaa kwa chochote unachokipitia. Usikate tamaa kwa majaribu unayoyapitia. Bwana Yesu alisema hata tupitapo katika bonde la uvuli wa mauti atatuvusha. Usiogope ndugu yangu. Haleluya. Msiogope ndugu zangu, karibuni.
Shalom, shalom wana wa Mungu. Kwa majina naitwa Hilda Nelson Mwasomola. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Kwa kweli jamani, Mungu anaokoa. Amini usiamini. Bila Yesu huwezi jambo lolote. Hivi mnavyoniona sikuwa hivi mwanzo. Hakika kwa nafasi kubwa ni Mungu ametenda. Yaani ni Mungu ametenda. Niliishi maisha mimi nilikatiwa tamaa. Si kwa baba, si kwa mama, si kwa kaka, hata majirani. Wakiniona leo wananishangaa, je, ni mimi? Lakini ni mimi yule yule. Mungu ni mzuri sana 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 kuliko mnavyofahamu. Maisha yangu mimi nilikuwa ni mtu yani ni mtu yule wa kujistarehesha sana. Nilikuwa napenda yani mambo fulani hivi. Yaani nilikuwa ni mtu wa kujichanganya changanya changanya changanya. Lakini mpaka sasa nimemjua huyu Yesu. Ninajivunia. Yaani amekuwa ni kila kitu katika maisha yangu. Mwanzo nilivyoanza kuishi na mume wangu mimi ni Mkatoliki. Lakini ana mambo fulani hivi. Kuna wakati ilifika akaenda mahali wakamwambia kwamba anatakiwa atumie kombe ili nyota yangu mimi ishuke ya kwake ipande. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu. Nilikaa nikatafakari, nimfuate yeye au nimfuate Mungu? Nikamshirikisha Mungu. Kwa kweli nilitoboa kwa namna kubwa sana. Sikunywa lile kombe na bado mambo yaliendelea, na yeye hatukunywa pamoja naye kombe, na akaniambia basi siwezi kunywa kama wewe umekataa, na mimi vivyo hivyo sitakunywa. Shangae Mungu jinsi alivyokuwa wa ajabu. Lakini kwa akili zangu ningekunywa yamkini ingeniletea shida. Lakini Mungu, ukimjua Mungu anakupa kila kitu kuwa na kiasi. Yaani unakuwa na kiasi kwa kila engo unayofanya. Karibuni kwa Yesu. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri mno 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 mno. Yaani ukimjua unakuwa na amani. Ukimjua yani wewe muda wote una furaha. Unapitia ni magumu, lakini akiwa enzini Amani tosha. Karibuni kwa Yesu. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Muda ndio huu. Mtake Yesu. Yesu ndio kila kitu ndugu yangu. Chana na dunia. Dunia ina mwisho. Ukimjua Yesu kuna amani kubwa sana. Karibu kwa Yesu.